Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka Watanzania kufuatilia kwa kina maagizo ya serikali ikiwemo ufuatiliaji wa uzazi wa mpango, halikadhalika na sera ya utunzaji wa mazingira ya misitu yanayokwenda sambamba na ukuaji wa uchumi wa taifa. Taarifa zaidi na Kuthumwali kutoka Zanzibar.
Ujenzi wa maabara ambao ni utekelezaji wa agizo la Rais Jakaya Kikwete umeendelea.
Akikabidhi madawati zaidi ya 40 yaliyoweza kutengenezwa na malighafi ya plastiki katika shule ya sekondari ya Kiembe Samaki, Mheshimiwa Pinda amesema tathmini walioweza kuifanya kama serikali wameweza kugundua huduma mbalimbali za mashuleni zimeendelea kuongezeka ukilinganisha na idadi halisi ya wanafunzi wanaoandikishwa mashuleni, huku akiwataka Watanzania kufuatilia uzazi wa mpango utakaoweza kwenda sambamba na mipango mbalimbali ya kimaendeleo inayopangwa na serikali.
Sasa nilipokwenda kwenye mkutano pale nikakuta watoto wengi sana, yaani karibu nusu mkutano ni wao. Pande mmoja nikafurahi, lakini pande mwingine nikasema hapa kuna kazi kubwa ya kujenga nchi, sababu hawa wanataka sasa madarasa yaongezeke, wanataka madawati yaongezeke, yakiongezeka manake na walimu waongezeke, wakiongezeka walimu manake na nyumba za walimu ziongezeke, vitabu viongezeke, karibu kila kitu kinaongezeka. Ndio maana changamoto hiyo naiona ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine kama serikali, ndio maana tunafika mahali tunaanza kuzungumza lugha nyingine ambayo wengine hawaipendi sana, lakini lazima tuizungumze, kwamba ni lazima tufike mahali tuanze kuona umuhimu vile vile wa kuwa na kitu kinaitwa uzazi wa mpango. Yeah. Napata watoto lakini kwa mpangilio mzuri.
Jambo lingine ambalo wameweza kulisisitiza kuanza kubuni utaalamu mbadala wa kuweza kutatua changamoto hizi kwa pamoja ambazo zitakazoweza kuzingatia utunzaji wa mazingira.
Tunatumia au tunakata miti karibu 100,000 kila mwaka kwa ajili ya jitihada hizi za kutengeneza au kutoa huduma hii ya kutengeneza madawati. Na hiyo mimi nasema ni makadirio ya chini, na sehemu nyingi tunakata zaidi ya pale. Ndio maana wazo hili likaja serikalini kwamba hivi hatuwezi kuwa na madawati mbadala. Mbona tunakwenda Ulaya, tunakwenda nchi za Asia, unakuta wana madawati ambao si ambao, na kwa maana hiyo wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuhifadhi misitu yao.
Ali Juma Shamuhuna ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar.
Wanajitahidi kujenga skuli kwa nguvu zao wenyewe, ikifika pahala wanatukabidhi tunazimaliza na sisi kwa nguvu zetu, lakini skuli ni nyingi hazijamalizika, tunapigana tuzimalize, lakini madawati ya kukalia bado ni tatizo kubwa sana.
Katika shule sekondari ya Kiembe Samaki pekee kisiwani Unguja, wanafunzi 553 kati ya wanafunzi 1198 ndio wanakaa kwenye madawati na nusu ya wanafunzi hao wakiendelea kusota chini. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.